Mtazamaji, huku taifa likianza rasmi sikukuu ya Pasaka kwa waumini wa dini ya Kikristo, kuna Wakenya ambao Pasaka yao ni ya majonzi na hofu kufuatia vipindi virefu vya utovu wa usalama uliosababisha vifo vya makumi ya watu katika maeneo ya bonde la Kerio.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi, baadhi ya viongozi wa eneo hilo sasa wanasema operesheni ya serikali ya kurejesha amani bondeni inayoendelea haijagonga ndipo.
Kufuatia agizo la Rais William Ruto miezi miwili iliyopita, Wizara ya Usalama wa Ndani ya nchi iliongezewa nguvu za wanajeshi katika operesheni ya serikali ya kurejesha amani bondeni Kerio, operesheni awamu ya pili. Ila sasa viongozi wa siasa kutoka maeneo ya bonde la Kerio wameamua kuipasha serikali peupe kwa kusema operesheni hiyo ya serikali ni dhafifu.
It is a lie to say that there is an operation because nothing is happening on the ground. People are being killed as usual.
Kiasi kikubwa cha viongozi wa kisiasa na wenyeji wanahisi kwamba kuna hitilafu ya utendakazi baina ya wasimamizi wa masuala ya usalama nchini na maafisa wa usalama wanaopambana na wezi wa mifugo, na hivyo basi kuizamisha meli ya kusaka amani.
Even if the president gave his express orders, we feel like there is sabotage along the way. Local police officers were lying to their bosses that we are on the ground, yet there was nobody.
Maybe there is a break in the chain of command or somebody is not doing the job as given.
Katika pilka pilka zetu bondeni humo, NTV imepata siri kutoka kwa baadhi ya maafisa wa usalama kwamba changamoto kuu kwa serikali katika operesheni hii ni kwamba wahalifu wa wezi wa mifugo wana idadi kubwa, mbinu pamoja na vifaa vya kivita.
The bandits are more equipped, the bandits are more sophisticated, and the police are now fearing. You can see that police, even when there are gunshots, the police don't leave their police stations.
Tukio la kuuawa kwa watu watano usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi katika eneo la Lami Nyeusi, kaunti ya Pokot Magharibi, ndio la hivi juzi kabisa la majahili hao kuyakatisha maisha ya wenyeji. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.